Na tunataka kuomba wananchi wale wanaishi sehemu za escarpment, sio West Pokot peke yake, hata kule Embobut, Elgeyo Marakwet County, escarpment hii yote Kimwarer kwenda huko huko Nandi Hills escarpment, hata hapo Uasin Gishu tuko na mlima pale Kaptepe, Chepsaita, kuna wakati ingine pia ilikuwa imeshake. Tunataka kuambia wananchi tafadhali, kwa sababu ilani imetolewa ya kuwa kutakuwa na mvua nyingi wiki hii na wiki ijayo, tuwe macho, na tukiona sehemu ambazo tunaona kama kunaweza kuwa na tatizo tuondoke mapema, tusingoje mpaka majanga yatupate. Na pia tafadhali, wananchi wa Kenya wale wanaishi kwenye mamilima na mabonde, tuwache kukata miti kuchoma makaa. Hiyo ndio inachangia kufanya hiyo structure ya mchanga kwa mamlima ikuwe weak. Tunataka kuambia tafadhali, tuende kwa mbinu mbadala ya maneno ya kutafuta kuni. Na mimi nataka kuambia serikali ya Kenya, we want the government to come up with a subsidized program ya biogas so that we run away from charcoal burning and firewood cooking so that we can save our forest and our wananchi can enjoy and we can avoid some of these calamities that can befall us as a nation. Kwa hiyo mimi nataka kuambia wananchi, tafadhali, ukisikia hiyo ilani ya weather forecast, tilia maanani, tuondoke kwa sehemu ambazo kunaweza kuwa na maporomoko. As Council of Governors, we've raised money that we've sent to West Pokot to support those operations. So as much as you might not see the physical, probably equipment and so forth, resources in terms of cash has been sent to West Pokot to support that process. Of course, for us here, we could afford to send equipment because we are so near. And we have our NOREB team. So we also talk, Trans Nzoia has also sent equipment. You saw Turkana the other day was there. So as a region, we work very closely in terms of deploying resources that we have at our disposal.